Ndugu wananchi, Wizara ya Afya, Lishe na Ustawi kwa ushirikiano na wadau wa maendeleo RTI wamelenga kutoa dawa kinga tiba dhidi ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika halmashauri mbalimbali Tanzania, ikiwepo halmashauri yetu ya mji Njombe. Serikali imeamua kutoa dawa hizi kwa sababu magonjwa haya hayapewi kipaumbele kama magonjwa mengine, kwa mfano malaria, HIV, kifua kikuu. Licha ya kwamba una madhara makubwa kwa jamii na kwa wananchi wote kama hata alivyoelezea hapa mganga mkuu. Ndugu wananchi, magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele ni pamoja na ukoma, ugonjwa kutokana na kuumwa na mbwa au mnyama mwenye kichaa, ugonjwa wa tauni, matende na mabusha au ngilimaji, trakoma, kichocho, minyoo ya tumbo, homa ya malale na homa ya ini. Ndugu wananchi, magonjwa haya ambayo hayapewi kipaumbele yana madhara makubwa kwa waathirika, kwa taifa kwa ujumla. Baadhi ya madhara ya magonjwa haya ni maumivu ya muda mrefu na wakati mwingine ulemavu mkubwa, kuchangia umaskini na hudumaza uchumi wa halmashauri, kudhoofisha ukuaji na maendeleo ya mtoto kimwili na kiakili katika umri mdogo, na wakati mwingine husababisha kifo. Bila shaka baadhi yenu mmekutana kuwaona wagonjwa wenye ugonjwa wa ngozi, upele, kuonefu hafifu, matende yanavyotaabika na kuumia, na pale wale wanaougua kansa ya kibofu cha mkojo au ini. Hakika madhara haya ni makubwa. Wananchi, magonjwa haya yanaambukizwa kwa njia mbalimbali. Hapa nitagusia ugonjwa wa usubi ambao ndio unaotusumbua sana katika eneo letu, katika mwili wa binadamu kutaga mayai. Kwa hiyo umeona kwa nini sasa tuweze kuchukua hizi kinga, kama tumeona katika halmashauri na sehemu nyingi za utilikaji wa maji kwenye mito. Kwa hiyo hawa nzi wakikung'ata sehemu ambayo inakuwa ni wazi kwenye mikono, kwenye miguu, inakuwa ni rahisi kuweza kuambukiza mtu mwingine. Kila mara tunasisitiza kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ugonjwa huu nilioutaja una njia moja tu ya kujikinga nao ambayo ni kutumia dawa ya kutibu na kudhibiti ugonjwa huu ambao tunafanya siku ya leo. Halmashauri yetu imepata fursa kushiriki katika zoezi hili la kutoa dawa kinga tiba kwa wananchi wote walio umri kuanzia miaka 5 na kuendelea mwezi huu wa Februari 2024. Mwezi wa 8 pia tutashiriki kutoa dawa tena kwa mara ya pili ikiwa ni maendelezo wa dozi. Zoezi hili linafanyika katika mitaa, vijiji, vitongoji vyote. Katika zoezi hili tumelenga kuwafikia wakazi wapatao 190,974 pamoja na wageni. Nataka kuwa ni vizuri tumie fursa hii ya kupata dawa tiba kinga. Kutokana na umuhimu wa zoezi hili, niwaombe mtoe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha nyote mnakunywa dawa ili tuweze kufikia lengo la kuhakikisha kila wananchi wanakuwa na afya bora na kuweza kushiriki katika kujenga taifa letu. Naomba tuzingatie ni watoto kuanzia miaka 5, wasipewe watoto chini ya miaka 5, miaka 5 na kuendelea ndio ambao wahusika wa kumeza hizi dawa.